Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Yeah, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na Stamina na Roma. Kundi lao linakwenda kwa jina la Rostam. So kitu ambacho kimehappen kwanza kabisa ni kwamba wametoa wimbo hivi karibuni wakiwa kama Rostam, yani kundi ni kwamba wametoa wimbo ambao unakwenda kwa jina la Kaka Tuchati. Wimbo huo bwana umefanya vizuri na ulikuwa kwenye number 1 on trending kwa muda kama wa takriban zaidi ya siku mbili. Na sasa hivi ni kwamba siku ya jana kuna mabadiliko kidogo yalitokea, ni kwamba Harmonize naye pia alikuwa na wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la One Night Stand ambao amefanya na mmoja kati ya wasanii ambaye wapo katika lebo yake mwenyewe ambayo inakwenda kwa jina la Konde Music Worldwide, namzungumzia Ibra. Wimbo huo One Night Stand ulikuwa umepokelewa vizuri pia na ulipata nafasi mpaka ya kufika number 1 on trending, lakini kitu ambacho cha kusikitisha au cha kushangaza ni kwamba haukudumu kabisa katika namba hiyo moja katika trending tab ya YouTube kwa upande wa Tanzania. Ni kwamba umekaa kwa takriban chini ya lisali moja na ukapinduliwa tena na wimbo wa Rostam, yani Stamina pamoja na Roma ambao unakwenda kwa jina la Kaka Tuchati. So hicho ni kitu ambacho watu wengi sana ni kama vile sasa hivi katika mitandao ya kijamii watu ambao ni wapinzani wa Harmonize wamekuwa kama vile wakimkebei, wakimzungumzia vibaya Harmonize kwamba wimbo wake bwana umeingia namba 1 on trending, lakini kabla hata hajaanza kuposti na kuandika caption wimbo wake ukawa tayari umeshashushwa ukarudi namba 2 na namba 1, ukarudi wimbo wa Rostam yani Roma pamoja na Stamina ambao unakwenda kwa jina la Kaka Tuchati. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine tukizungumzia issue nzima ya wimbo huo wa Kaka Tuchati ambao ni wimbo wa Roma pamoja na Stamina, ni kwamba wimbo huo bwana, katika ile video ambayo imetumika mule ndani kuna mmoja kati ya mwanadada, kuna mwanadada ambaye anaonekana kipindi fulani hivyo wakati Roma yuko anafanya ile video, kuna sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha kama vile Roma anawasiliana live, yani yuko live katika Instagram akiwa anawasiliana na Stamina. Sasa wakati Roma yeye amekaa kwenye garden na upande wa pili huku kulikuwa kuna mdada ambaye anapita pita kama vile na ujauzito ambaye alikuwa yuko chumbani pamoja na Stamina. Ni kwamba yule dada bwana yule dada kumbe ni kweli alikuwa ni mjamzito na pia vile vile amefanikiwa kujifungua siku ya jana. So ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Stamina siku ya jana majira ya jioni aliposti picha ile, alipiga screenshot ya picha ile kipindi ambapo Roma anawasiliana na Stamina. Stamina ameposti hiyo screenshot katika kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika kwamba "Happy news, a sister who appears." Yani hapa hii, oh sorry, hii ilikuwa imejitranslate kidogo kwenye Kiingereza. Alikuwa ameandika kwamba kwa Kiswahili kwamba taarifa ya furaha, dada anayeonekana kwenye video ya Kaka Tuchati akiwa anapita kwenye verse ya tatu akiwa na mimba amejifungua mtoto wa kiume jioni ya jana. Na pia vile vile na kwa heshima anayotupa ambayo Rostam tumempa, ameamua kumpa mtoto wake huyo ambaye amezaliwa siku ya jana, ameamua kumpa jina la Rostam kama kumbukumbu kwenye maisha yake kwamba kama kumbukumbu kwenye maisha yake, na pia vile vile tunamtakia kheri na baraka mama na mdogo wetu mpya, baba zake wadogo, tutakuwa naye bega kwa bega, tunasubiri akue tuchati naye. Akaweka pale emoji za kucheka, kisha akaweka hashtag Rostam, hashtag Kaka tuchati. So hiyo ni update ambayo ameidondosha yeye mwenyewe, ameidondosha yeye mwenyewe Stamina kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa tu taarifa kwamba yule dada ambaye alikuwa anaonekana katika verse ya tatu wakati wana katika ile video kulikuwa kuna mdada amevaa gauni jekundu wakati Stamina yuko kwenye kitanda na yule dada alikuwa anapita pita pale, basi yule dada bwana amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume na amempa jina hilo la Rostam ikiwa kama kumbukumbu katika maisha yake kwamba inaonekana kabisa kwamba ni shabiki yao na anakubali kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo ameamua tu kama vile kuwapa heshima na kumuita mtoto wake Rostam. Dondosha maoni yako kupitia hapo chini katika comment section. Unalizungumziaje swala hilo? Unaonaje wimbo mpya wa Rostam, wimbo wa Stamina pamoja na Roma ambao unakwenda kwa jina la Kaka Tuchati? Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Pia vile vile hakikisha una like, una comment na kushare. Mimi naitwa Pablo Montana. Tukutane katika video inayofuata. That's it, your boy is out. Yeah.